Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu kuhusiana na Biblia, ambapo leo tunaendelea kuangalia sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 20 ya kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka, kwa kuangazia zaidi mandhari au mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tutaendelea kuangalia kutoka katika kitabu hiki cha Luka sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 20. Tunaona ya kwamba katika somo la leo zaidi tutajikita kuangalia mandhari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa ya namna gani, ambapo tunaona ya kwamba ukimuuliza mtu yeyote kuhusiana na mandhari au mazingira au setting ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakueleza kuhusiana na hori alikozaliwa Yesu, kwa sababu Maria na Yosefu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Vile vile tunapokuwa tunaangalia mandhari au mazingira au picha mbalimbali zinazoonyesha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kunakuwa na wanyama ambao wanamzunguka mtoto Yesu aliyelazwa horini. Utaona pia kuna wanyama wanaomzunguka mtoto Yesu aliyezaliwa. Kuna baadhi ya picha pia zinaonyesha uwepo wa barafu inayokuwa inamwagika kutoka kwa nje. Vile vile baadhi ya picha zinaonyesha wachungaji ambao wamekuja kumwabudu mtoto Yesu, vile vile wageni au mamajusi ambao wamebeba hazina zao au zawadi zao ambao ni dhahabu, uvumba na manemane kwa ajili ya kumtolea mtoto Yesu zawadi. Ili kuelewa kwa usahihi mazingira au settings au mandhari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni vema tukaelewa kwanza settings au jiografia au landscape ya mji wa Bethlehem ambako alizaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanahistoria mmoja na wataalamu mbalimbali wa maandiko ya Biblia wanaelezea kwamba ardhi ya nchi ya Israeli imezungukwa zaidi kwa mawe na mapango ni mengi sana, kiasi kwamba miji mingi ya kale ilijengwa kwa kutumia mawe. Miti iliweza kutumika kutengenezea milango pamoja na dari. Mawe yaliyokuwa yanapatikana kwa wingi yaliwezesha baadhi ya wakazi kujenga nyumba zao kwa kutumia mawe, na mapango ni mengi pia, kwa kiasi kwamba miji mingi ya kale ilijengwa kwa kutumia mawe, ila sehemu za madari na milango ilijengwa kwa kutumia miti, na hii ni kutokana na ukosefu au uchache wa miti inayopatikana kulingana na jiografia ya nchi ya Israeli jinsi ilivyo. Tunaona pia mawe yalitumika kwa wingi pia kama sehemu ya kuhifadhia wanyama, na hata baadhi ya watu pia waliweza kuishi mapangoni, kwa sababu wakati wa mchana kunapokuwa na ubaridi, mapango haya yaliweza kutoa ubaridi wakati wa mchana kunapokuwa na joto. Vile vile wakati wa usiku kunapokuwa na baridi, mapango yaliweza kusaidia kuweza kutoa joto. Baadhi ya wasomi wa Biblia wanaeleza kwamba meza tunayoiona mara nyingi katika baadhi ya picha zinazokuwa zinaonyesha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yani hii wooden manger au hii meza iliyokuwa imetengenezwa kwa mbao, wanasema kuna uwezekano mkubwa kwamba meza hii pia ilikuwa imetengenezwa kwa mawe na si mbao, maana vilishio vingi ambavyo vinaonekana kugunduliwa katika nchi ya Israeli vinaonyesha kulikuwa na vilishio vya aina size tofauti tofauti ambavyo vingine vilitumika kwa ajili ya kuwalishia wanyama kama kondoo pamoja na mbuzi. Pia baadhi ya vilishio au hizi mangers ambazo zilitumika kwa ajili ya kupatia wanyama chakula pamoja na kunywa maji, vimegundulika pia baadhi ya vilishio ambavyo vina urefu kama wa inchi 6 ambavyo vilitumika kulishia wanyama kama punda, farasi pamoja na ngamia. Mara nyingi inapofika mwezi Disemba, tunapokuwa tunaelekea kusherehekea sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, baadhi ya watu Wakristo wengi ikiwemo mimi pia hupenda kuweka katika profile picha nzuri zinazokuwa zinasadifu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mojawapo ya picha ambayo napenda sana na baadhi ya watu hupenda kuiweka katika profile zao kuadhimisha kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni picha zile au picha ile inayokuwa inakuwa na vitu vyote vinavyoakisi mazingira mazima ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Picha hiyo mara nyingi inakuwa na vitu vifuatavyo. Ni picha ambayo inakuwa na wanyama kama kondoo, ng'ombe, punda, ngamia. Pia picha hiyo inakuwa na meza inaonyesha mtoto Yesu akiwa amelazwa holini, pia uwepo wa Maria na Yosefu na nyota inayong'ara kwa nje, pamoja na wageni watatu wakiwa wamebeba zawadi zao, wamebeba hazina zao kwa ajili ya kuja kuzitoa zawadi kwa mtoto Yesu ambaye amezaliwa. Kama tulivyoona hapo awali, baadhi ya wasomi wa Biblia wanaeleza kwamba meza tunayoiona mara nyingi inayokuwa inaonyeshwa katika picha au kazi za uchoraji wa sanaa inayosadifu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mara nyingi baadhi wanadai, wanafikiria kwamba au wanasema kwamba meza hii yawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana ilikuwa imetengenezwa kwa mawe badala ya mbao. Swali la kujiuliza, kama meza hii ilikuwa imetengenezwa kwa mawe na si mbao, kwa nini katika picha tunazokuwa tunaziona au kazi ya sanaa inayoakisi mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo inaonyesha meza hii ikiwa imetengenezwa kwa mbao, vile vile kukiwa na wanyama, majani ambayo inaonyesha wanyama wakiwa wanamzunguka Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa nini msingi wake wa kazi hii ya kusadifu sanaa hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa namna hiyo? Tunaona ya kwamba barani Ulaya miti ipo kwa wingi sana, ambapo pia barani Ulaya ndipo ambapo barafu huwa na kipindi ambacho barafu inakuwa inaanguka, tofauti na nchi na jiografia ya nchi ya Israeli. Wataalamu wengi na wa maandiko na mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wanaeleza kwamba hii ni kutokana na kwamba watu wa mwanzo waliosadifu kazi hii ya uchongaji au kazi hii ya uchoraji inayoaksi mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa ni wasadifu wa kazi hii walitoka barani Ulaya. Hivyo katika kusadifu kazi hii ya mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wao walisadifu au waliwakilisha sanaa yao hii ya uchoraji kwa kuakisi mazingira waliokuwa wanatokea ambao ni ya barani Ulaya zaidi, ambapo kunakuwa na barafu na ambapo miti pia ilikuwa inapatikana kwa wingi, miti inapatikana kwa wingi zaidi, na pia hata vilishio vya wanyama viliweza kutengenezwa kwa mbao. Tuendelee kuyaakisi mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaona pamoja na kuona kwamba pamoja na picha hii au picha hizi tunazokuwa tunaona zinazosadifu mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pia tunaona kuna wanyama kama punda, tunaona kuna wanyama kama kondoo, punda na ngamia. Je, hawa wanyama walitoka wapi? Kwa nini wanawekwa katika picha, au kwa nini hizi picha zinazoakisi mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo zina wainclude pia hawa wanyama? Japo tuliposoma katika somo lililopita toka katika hiki kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya ya 1 mpaka 20 kuhusiana na habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hatukuona kuna sehemu inatajwa kuhusiana na hao wanyama kama kondoo, ng'ombe, punda na ngamia. Je, kwa nini katika picha hizi za Christmas au picha hizi zinazokuwa zina aksi mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wanyama hawa wanakuwepo? Jambo la muhimu la kuelewa ni kwamba uwepo wa punda na ng'ombe wanatokana katika utabiri wa Nabii Isaya. Maana ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 1 aya ya 3, Nabii Isaya anaeleza ya kwamba ng'ombe humfahamu mwenyewe, punda hujua kibanda cha bwana wake, lakini Waisraeli watu wangu hawamjui Mungu. Kwa maneno mengine ni kwamba ng'ombe na punda wanaweza kutambua ni nani aliyeweza kuwapa chakula na maji, ila Waisraeli ambapo katika Israeli, katika msingi wa Agano Jipya, tukiwemo mimi na wewe, tunashindwa kumtambua Mungu, tunashindwa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Hivyo kwa kuwa aya hii kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 aya ya 3 inaonyesha kibanda, na hivyo kibanda pamoja na ng'ombe, na hivyo wachoraji wa mwanzo waliamua kuweka picha hii ya ng'ombe na punda kwenye maelezo ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili kuweza kuaksi mandhari ya namna alivyozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kuyatafakari mandhari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaona kwamba baada ya Bwana wetu kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo pia kulikuwa kukitabiri au kukifuashado mateso, kifo na ufufuko wake, ambapo tunaona ya kwamba Yesu alizaliwa pangoni kwa kuwa Maria na Yosefu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Alivishwa nguo za kitoto na kulazwa sehemu ya kulishia wanyama, ambapo baadhi ya wasomi huhusisha mambo haya yanavyoelezwa kwa namna ambapo alilazwa pangoni, kwamba alilazwa juu ya vilishio vya wanyama vilivyokuwa vimetengenezwa kwa mawe, yani stone measures. Katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, tukisoma mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo katika Injili ya Yohana sura ile ya 19 aya ya 40, mwinjili Yohana anaeleza kwamba baada ya Yesu kuwa ameshushwa kutoka msalabani, alifungwa pamoja na sanda pamoja na manukato kufuatana na desturi za Wayahudi na kwenda kuzikwa au kuhifadhiwa katika kaburi ambalo lilikuwa ni pango, kaburi ambalo lilikuwa limechongwa kwa mawe, ambalo hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa amezikwa. Akiwa amefungwa na sanda nyeupe na kulazwa juu ya slabu ya mawe, kadri na mwili wake ukiwa umelazwa katika slabu ya mawe. Kuzaliwa kwake pia kuna aksi tukio hili zima la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kama kuzaliwa kwake alizaliwa pangoni na kulazwa juu ya vilishio hivi vya wanyama au hizi menja ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa mawe, vile vile tukio hili zima la kuzaliwa kwake kumbe lilikuwa lina aksi namna gani pia Bwana wetu Yesu Kristo atakavyofariki. Maana baada ya kufa tunaona kwamba alizungushwa, mwili wake ulizungushwa katika sanda, na vile vile aliweza kuzikwa katika pango ambalo lilikuwa hajazikwa mtu yeyote, na alilazwa juu ya slabu iliyokuwa imetengenezwa iliyokuwa ya mawe. Vile vile tunaona ya kwamba kutokana na ugunduzi mwingi na ufafanuzi wengi wa wataalamu wa maandiko ya Biblia, Bwana wetu Yesu Kristo pia alizaliwa pangoni, ambapo tunaamini pia hii sehemu aliyozaliwa au hiki kilishio cha wanyama alipokuwa amelazwa kilikuwa kimetengenezwa kwa mawe. Ni jambo la kutia moyo na la kufurahisha pia akuona namna gani toka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo tayari kulikuwa kunaonyesha namna gani Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amekuja kwa ajili ya kutukomboa. Pia kuzaliwa kwake na mazingira haya aliyokuwa amezaliwa yanaonekana kama kusadifu vile vile mateso, kifo pamoja na ufufuko wake. Tutaendelea kujifunza zaidi mandhari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo katika somo lijalo tutaangalia habari zinazohusu wachungaji kwa kuendelea kufafanua mandhari yalivyokuwa kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 2 aya 8 mpaka 20. Asanteni sana na Mungu awabariki.